Stamattina.
Baba Askofu, tunafurahi sana kwa wewe kuwepo hapa siku ya leo, pia kwa baraka kubwa ya siku ya Krisma tunasherehekea siku ya leo.
Questa mattina abbiamo fatto memoria di come Cristo ci ha lasciato se stesso e ci ha lasciato se stesso nell'Eucaristia e nella Chiesa rappresentata da Sua Eccellenza in questo luogo particolare.
Leo tumesherehekea sikukuu ya Yesu ametuacha mfano kubwa pia katika maisha ya askofu, na pia siku ya leo sherehe hii tunafanya hapa.
Sarebbe nostro desiderio che questo luogo diventasse il luogo di adorazione, di invocazione della pace, perché questa cappella è dedicata alla Regina della Pace, e di invocazione alla Divina Misericordia, a Gesù Misericordioso in questo tempo speciale del mondo.
Ni matumaini yetu hapa itakuwa sehemu ya kuabudu sana kwa Mama Maria wa Amani, kwa sababu hii kanisa ndogo ina jina ya Regina Pacis, Maria Mama wa Amani.
Sappiamo che la Tanzania gode della pace, ma tanti luoghi del mondo sono un pericolo per l'umanità.
Tunajua kwa Tanzania kuna amani, lakini kuna sehemu mbalimbali kwa dunia hakuna amani.
Abbiamo bisogno perciò di invocare la pace e la misericordia di Dio su di noi.
Kwa hiyo tunahitaji kuomba huruma ya Mungu na baraka yake.
Ringrazio Sua Eccellenza per essere qui e per essere venuto per benedire questo luogo e farlo santificarlo.
Nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kufika hapa, kwa kubariki hii kituo na pia kusherehekea nasi jioni ya leo.
Grazie a voi tutti.
Mpendwa sana Padre Dante, mpendwa sana Padre Antoni, wapendwa sana Padre Miti, wapendwa watawa, wapendwa wageni, wapendwa familia ya Mungu. Kwangu pia ni furaha kubwa kwamba mahali hapa tena ndani ndani huku kijijini kabisa, huyu baba pamoja na Padre Antoni na kundi lake wamependa kuwepo na kituo hiki, kituo maalum kwa ajili ya kusaidia watoto wenye shida, kituo maalum ambacho wamejikabidhi kwa Mama Maria, mama wa amani. Naomba tumshukuru sana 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 na tumwombee maisha marefu yeye na wote ambao wamefanya kazi hiyo. Naomba tuwapongeze wote. Basi sasa ninawaalika tujiandae kiroho kuadhimisha ibada hii ya misa takatifu kwa kujuta dhambi zetu na kuungamia.
Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima,
Tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhila za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kupitia Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu na uzao wa Daudi kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao wapate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya 46 hadi ya 48. Kukatokea majadiliano kati ya wale wanafunzi kuhusu nani kati yao aliyekuwa mkuu zaidi. Yesu aliyajua mawazo yaliyokuwa mioyoni mwao. Basi akamchukua mtoto mdogo akamweka karibu naye, akawaambia, mtu yeyote anayempokea mtoto huyu mdogo kwa jina langu ananipokea mimi, na yeyote anayenipokea mimi anampokea yule aliyenituma. Maana yule aliye mdogo kuliko wote kati yenu ndiye aliye mkuu kuliko wote. Neno la Bwana.
Mwaka jana kuanzia tarehe ya 4 ya mwezi wa 10 mpaka mwisho wa mwezi ule wa 10, kule Roma, maaskofu wawakilishi toka nchi zote duniani walikutana na Baba Mtakatifu katika kile tunachokiita sinodi ya 16, na mawazo waliojadili katika mkutano ule mkuu ni baadhi ya yale mawazo tuliyoyatoa tulipowaiteni, tukasema jamani, tuna sinodi, wote tunaalikwa kutoa mawazo yetu, tufanyeje kanisa liwe zuri zaidi. Na moja ya sentensi ambayo wameitoa ni kwamba kanisa lilenge kuona changamoto za mahali pake na kuona namna ya kuzitafutia jawabu kwa kumtegemea Roho Mtakatifu na maandiko matakatifu. Kwetu sisi, nikitazama mazingira ya kwetu, moja ya changamoto kubwa ninayoiona ni swala zima la watoto wasio na mtu wa kuwasaidia. Kwa mila zetu za Kiafrika, mtoto alikuwa ni wa jamaa. Mtoto akizaliwa, familia yote pamoja tuseme, wajomba, shangazi, babu, bibi, wote walijua kwamba wana wajibu wa kumlea mtoto mmoja. Na ndio maana mtoto akifanya kosa enzi hizo za mababa zetu, mtu yeyote aliweza kumponya na kumrudisha katika njia. Lakini baada ya kuingia tunachoita usiku hizi, au tunayodai ni maendeleo, hilo limekwisha. Ukikuta mtoto wa mtu anafanya kosa ukimwadhibu, uwe tayari kwamba baba yake atakuja na panga jioni kukuambia ikawaje ukamgusa mtoto wangu. Lakini mbaya zaidi, pale inapotokea kwamba wazazi kwa mfano wamefariki au mtoto amejikuta katika mazingira magumu katika familia, hana pa kukimbilia kwa mjomba au sijui shangazi au nani akapata hifadhi, badala yake wanakimbilia barabarani, wanakimbilia mjini wengine. Na ndio maana maeneo ya mjini tunakuta watoto wengi sana wanaitwa watoto wa mitaani, na wanapokuwa katika mazingira ambayo hawana malezi, wanaishi maisha magumu sana watoto hao. Wengine wanalala kwenye mitaro, wengine sio wanalala wapi kwenye mabaraza hivyo. Elimu hawapati tena, mtu wa kufundisha dini na maadili hamna tena. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata watu wa ajabu sana, kizazi ambacho hakijalelewa. Hata baadaye tunapopata majambazi na watu wa namna hiyo, ni kwa sababu ya hali halisi kwamba maisha kama tulivyozoea zamani yamevunjika vunjika. Sasa basi, katika hali hiyo kuna baba aliyeona kwamba kwa nini yeye asifanye kitu japo kidogo kusaidia hilo tatizo kwa jinsi anavyoweza. Mtu mwenyewe sio mwingine bali ni Padre Dante pamoja na kundi lake. Wao kwa msaada wa ushauri wa Padre Antoni waliona kwamba hapa Dodoma ni kati ya maeneo ambayo yanahitaji vituo vya kuwasaidia watoto wenye shida. Yaani yeye sasa na kundi lake wawe ndio ile familia kubwa, ndio wajomba, ndio wakina shangazi, kwa msaada wa wale ambao watakaa hapa waweze kuwasaidia watoto. Na ndio maana wamejenga kituo hiki kwa lengo hilo la kuwasaidia watoto wenye uhitaji. Na nafurahi sana kwa sababu katika Injili mitume walikuwa wanabishana barabarani, nani mkubwa kati yao, nani atapata sehemu nzuri katika ufalme wa Mungu? Walijua ukipata heshima, ukipata sifa katika ufalme wa Yesu, basi na mbinguni kutakuwa na sifa vile vile. Sasa Yesu anawaambia hivi, anachukua mtoto mdogo anaweka mbele yao, anawaambia anayempokea mtoto kama huyu akamhurumia, huyu ndio mkubwa, huyu ndio anastahili pongezi, huyu ndio anastahili mbingu. Sasa baba huyu pamoja na kundi lake ameelewa hilo vizuri sana, ndio maana akaamua asaidie hawa wahitaji, ambalo ndio kundi linalohitaji kweli malezi na maangalizi. Kwa hivyo namna ya pekee kabisa, naomba tumpongeze kwa makofi ya nguvu sana yeye na kundi lake. Eti sisi Wagogo, yule ng'ombe yule ng'ombe mwenye nyama ya ziada mgongoni inaitwa nini? Anuni Kiswahili wengine wala inaitwaje? Ah, wewe moja moja basi. Dada niambie. Haujui? Gogo wewe gogo. Gogo gogo saga. Ah, mgogo sanga eh. Sasa ukichinja ng'ombe ukachukua ile mgongo sanga ile eh? Sina mafuta mazuri eh? Kama chakula mara ng'ombe tena. Sasa zile nyama zilizoko pembeni zile na zile zinakuwa na mafuta mafuta zaidi, sio? Kuliko miguu kule, sio? Ukitaka nyama mguu kule haina mafuta kama ile karibu na mgongo sanga. Sawa eh? Sasa ninyi ndio mnafaidi kukaa karibu na hii mgongo sanga. Sasa ninyi lazima na nyinyi mwe na mafuta mafuta zaidi, si ndio maana yake? Kwa hiyo inategemea sana na ninyi mfaidi kituo, ikiwa ni pamoja na kanisa hapa ambapo Baba amependa kiwe chini ya ulinzi wa Mama Maria, mama wa
Amani.
Kwa hiyo tutakapoanza kazi yake, naomba neema zitakazopatikana hapa na nyinyi mzipate, kwa maana ya kwamba mwe mnapenda kuja kusali mahali hapa.
Lakini pia muwe watu mnaompenda Mama Maria kwa namna ya pekee, kwamba kuna kanisa hapa ambacho kiko chini ya Mama Maria, iwafanye na ninyi mpende Mama Maria, mpende kusali zaidi rozari. Wangapi wana rozari hapa? Tukianza kudomoa, tukianza kusema kila mtu asimame afungue mfuko wake, alafu tuone tutaanguka nini. Nini tutaanguka nini? Wewe utaanguka nini? Mwanamke ameniambia itaanguka upena hapa askofu. Fungua mfuko wako ianguke rozari. Tuwe watu tunaopenda kusali na kumwomba Mama Maria atusaidie katika maisha yetu na afanye kituo chetu hiki kisonge mbele zaidi sana. Naomba tumpongeze pia Padre Antoni kwa sababu kama hii ardhi asingalitafuta huyu baba, Padre na kundi lake wasingalikuwa na mahali pa kujenga, sivyo? Na sio kutafuta tu. Padre Dante akatoa zile pesa, lakini baba akasimamia ujenzi na ameona kazi iliyofanyika, si ndio? Naomba tumpongeze sana kwa. Na nyinyi wanakijiji, tunapowapongeza kuwa karibu na hii nundu, na wapa kazi. Sawa? Sasa ufaidi tu ndio wapi? Na wapa kazi. Na kazi yenu iwe ni kuhakikisha hiki kituo ni salama. Nimesemaje? Nisisikie la kusikia. Eti kaja nani kavunja kioo, kaja nani kavunja mlango, kaja nani kaja kuiba mboga za watoto, kaja nani. Ninyi wote ni walinzi wa kituo hiki. Na hakuna mlinzi. Kwa nini? Mlivyo wengi hapa, mtakuta askari wanaoshinda nani rungu usiku hata kidogo. Ninyi wote ni maaskari, fanyeni kazi yenu ya kulinda kituo hiki kiwe salama, ili watoto wafaidi na sisi sote tufaidi baraka pamoja na yote yatakayotoka mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Sasa wapendwa, tutabariki maji, halafu tutabariki pia kanisa hiki pamoja na majengo. Tutatulia, tutapenda sisi. Naomba kwaya muendelee kuimba kwa nguvu zote, sawa eh? Msaada wetu katika jina la Bwana. Tuombe. Mwenyezi, umetupa sisi wanadamu maji, lakini tunapochukua sehemu ya maji haya tukayabariki, yanakuwa kisakramenti na yakitumika baada ya hapo yanaleta baraka nyingi sana. Na kuomba sasa Mwenyezi kubariki maji haya, nguvu zako za kimungu zishuke ndani yako, na popote itakapotumika, ikiwa ni pamoja na kubariki kanisa hili na majengo ya mahali hapa, neema zako zishuke kwa wingi kabisa. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bye.
Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Wapendwa, tunapomshukuru Mungu kwa uwepo wa kituo hiki, tumpeleke Mungu maombi yetu.
Pokea Baba ombi letu, pokea Baba ombi letu. E Bwana Mungu, tunakushukuru kwa kutupelekea mwana wako wa pekee ili aturudishe kwako. Utuongoze kumshukuru kwa sadaka ya maisha yake kwa ajili yetu sisi. Pokea Baba ombi letu. E Mungu Mwenyezi, mchungaji mwema alitoa maisha yake ili kutupa sisi uzima. Utusaidie kuuthamini uhai tuliojaliwa kwa neema yako. Pokea Baba ombi letu. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kubariki Padre Dante na timu yake na wote wamefanya kazi kwa hii kituo, wale wametoa na wale wamesaidie kwa njia mbalimbali. Tunakuomba Mungu Mwenyezi kuwabariki na kuwasaidia. Pokea Baba ombi letu.
Bwana Yesu, uwe mwanga wetu katika giza la mashaka yetu, uwe msaada katika shida, uwe kimbilio katika hatari. Pokea Baba ombi letu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, katika upendo wako tunaomba upokee maombi tuliyotamka na maombi ya wote walioko hapa, na yote uyatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukisema kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusaidisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, likumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, ustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako.
Pende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa upendo mkubwa kabisa tutakiane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Ee Mungu Mwenyezi, kwa njia ya mkate huu wa uzima unapenda kuwafungulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu, kwani wema wako. Utujalie tuzidi daima kuelekea utukufu tunaoutumainia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunashukuru Mungu kwa njia maalum kwa zawadi ya siku ya leo na kwa baraka yake kwa kila mmoja wetu. Sasa nitapenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha mwenyeji, kusema hivyo, ya hii kituo, Padre Dante, kusema neno na ya shukrani. Baada ya hii nitasema neno moja, alafu nitamkaribishe Baba Askofu Mkuu, nitamkaribishe Miti, Baba Miti, alafu Baba Miti atamkaribishe Baba Askofu. Karibu. Karibu.
E allora ringraziamo il Signore per questo momento di grazia, per questa giornata di benedizione.
Tunashukuru Mungu kwa sababu amefanya siku ya leo na baraka ni kwake.
Ringraziamo il Signore per avere un vescovo che è un papà e che è la persona di Gesù e che ci consola, che ci conforta, che conferma nella fede. È il nostro pastore, la nostra guida, è una benedizione per noi. Io lo vedo un vescovo pieno di fede, non posso dire di santità, non perché non c'è la santità, ma perché la santità c'è sicuramente. È un uomo santo, è un uomo pieno di Dio e questa è una grazia per tutti.
Umeelewa, si ndio? Anashukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kuwa baba kwa kweli. Anasema ni baba, sio baba mtakatifu, ni mtu wema sana na mtu mtakatifu, na ni pia baba ambao anasaidia watoto wake, anawapokea, anawashauri, anawasaidia pia kwa njia maalum, hata wakikosa anawasaidie kuwa kwenye njia sahihi.
Sono stato qui 3 anni fa all'ordinazione di Padre Antonio
Nilikuwa hapa miaka 3 iliyopita kwa upadirisho wa Padre Anthony.
e ho visto che dopo 3 anni il vescovo ha fatto delle cose molto belle.
Nimeona baada ya miaka 3 Baba Askofu Mkuu amefanya mambo mengi mema, mambo mengi mazuri kwenye jimbo kuu.
Tiene viva la diocesi. Ma voglio ringraziare anche tutti voi.
Nataka kuwashukuru wote
Voi siete l'Africa,
nyinyi wa Afrika.
che amate la vita,
Ha?
amate la vita,
Okay, wanapenda maisha.
amate Dio.
Wanapenda ndio, wanapenda Mungu. Wanapenda Mungu.
Dove non si ama Dio,
Sehemu hakuna Mungu,
si cerca la morte.
wanatafuta kifo.
È stata una gioia per me sapere che in Tanzania non c'è l'aborto approvato di Stato. Non c'è approvato l'aborto.
Okay. Anasema hivi, anafurahi kuona kwenye Tanzania hakuna kitu kama kutoa mimba, utoaji wa mimba.
L'Europa non vuole la vita, vuole la morte.
Wale wanatoa mimba hawataki maisha, wanataka kifo.
La regina della pace, qualche mese fa, in un messaggio ha detto: cari figli, l'umanità non vuole Dio.
Mama wa amani baada ya miaka iliyopita alisema
L'umanità non vuole Dio.
wanadamu hawataki Mungu.
Se l'umanità non vuole Dio, che è la vita, vuole la morte.
Ikiwa wanadamu hawataki Mungu, Wanataka kifo.
E il primo genocidio dell'Europa è l'aborto.
Kifo kubwa kwa Europa, kwa Ulaya ya kwanza ni abortion, kutoa mimba.
Non servono i soldi, non serve la ricchezza se non si vuole la vita.
Hawana mahitaji ya hela, hawana changamoto ya vitu vingine, lakini ni changamoto ya maisha.
È meglio essere poveri come Gesù, ma eternamente vivi.
Ni bora kuwa maskini, ni bora kuwa maskini na kupenda Mungu, wala kuwa utajiri lakini haupendi Mungu.
Questa casa si chiama Casa Aurora.
Hii nyumba inaitwa nyumba ya Aurora. Hii nyumba hapa inaitwa nyumba ya Aurora.
Aurora è una mia sorella che quando io andavo dai poveri sempre mi dava soldi da portare ai poveri.
Aurora ni dada yake.
Dada yake
Wakati anaenda kwa maskini, dada yake anawasaidia na hela kupeleka kwa wamaskini.
yeye, dada yake alimpa hela yeye.
Yeye anapokea kutoka dada yake kupeleka kwa wamaskini. No, mi sta correggendo, sì.
Allora Sua Eccellenza può tradurre. Allora, grazie, grazie di cuore a tutti. È una gioia per noi vedere un continente giovane che oggi, 21 marzo, è l'inizio della primavera. Non so se anche in Tanzania. In Tanzania no.
Tanzania?
Anasema tarehe 21 ndio wao Ulaya.
No, nakuuliza hiyo hapa pia.
Hapana.
Okay, hapa no.
L'Africa è la primavera dell'universo, del mondo, è la speranza del mondo. Se voi continuate ad essere fedeli a Gesù, innamorati di Gesù, il mondo dovrà imparare dall'Africa.
Anasema kwa jumla, ukitaka kuwa karibu na Mungu na Yesu, ukitaka kumpenda Yesu, unahitaji kuja hapa Afrika kujifunza maisha ya kumpenda Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani mmepokea ujumbe, si ndio? Sawa sawa. Wapendwa wa familia ya Mungu, nichukue nafasi hii kushukuru Mungu Mwenyezi kwa baraka yake, kwanza kwa afya njema na pia kwa nguvu ametupa kwenye hii kazi. Namshukuru kwa njia maalum baba yangu na baba yetu, Baba Askofu Mkuu Beatus Michael Kinyaiya kwa mifano yake, kwa maneno na matendo. Sitaki kusema maneno mengi, lakini ukifuatilia neno lake, ukifuatilia ukiwa karibu kuona maisha yake na nini anafanya, ukifuatilia hii, hautakosa furaha kwa maisha yako. So baba, asante sana kwa kufika hapa. Nitapenda pia kumshukuru kwa njia maalum Baba Bruno Dante ambao ni mtoto maalum ya Mama Maria. Tumekutana muda mrefu na alikuwa baba yangu, anaendelea kuwa hivyo kwa mambo mengi. Nilipoongea naye kuhusu kitu kama hivyo, ilikuwa sio hapa, lakini nia ya Mungu ni moja tu. Ni Mungu ameamua hii kituo ijengwe hapa. Na asante sana, grazie di cuore per tutti che hai fatto, per collaborare con me, per realizzare questa opera. Dio ti benedica. Grazie. Nitapenda kumshukuru kwa njia maalum watu wawili. Na kwanza nataka kumshukuru Severini Severini nini? Severini, simama. Wakati nilikuwa natafuta eneo, niliongea na mtu aniambie kuna baba mmoja ambao ukiongea naye anaweza kukusaidia, sio pekee kuunguza eneo, lakini kusaidie kwa njia maalum. Nilikuja kwake, tuliongea, nisema itakuwa kwa nyumba ya watoto, kituo cha watoto yatima. Alisema Father, nitapunguza hii eneo. So ametupa hii eneo karibu bure, na alifanya kazi mwanzo siku ya kwanza mpaka leo alikuwa hapa. Severin, asante sana wewe na familia yako kwa msaada, kwa kazi zote. Mungu awabariki sana. Nitapenda pia kumshukuru Engineer Matthew Slai. Yupo? Nimemuona Engineer Matthew Slai. Hii ujenzi tulipoanza siku ya kwanza tuliendelea bila kukata mpaka mwisho, kwa sababu ameona kupitia kampuni yake kila muda, hata tunayo hela au hatuna hela, kusambaza vifaa ambao tunahitaji kuendelea na ujenzi. Namshukuru sana kwa sadaka yake, kwa kazi yake. Mungu ambariki. Na wote watu wa mitaa hii wa Zuzu, namshukuru mtendaji wa kata na mwenyekiti wa mtaa kwa upendo wao, kwa msaada wao, na wote wameshiriki kwenye ujenzi hii. Nawashukuru sana. Hii siku ya leo ni baraka. Kazi nyingine ni kwenu. Watoto watakapoishi hapa ni watoto wenu. Nani atawalea? Ni nyinyi. Kama askofu alivyosema, mtoto sio mtoto tu ya wazazi wake, ni mtoto wa mitaa wote. So kila mtu nahitaji wasaidie watoto watakapoishi hapa, wote watakapofanya kazi hapa, wasaidie ili waweze kuwahudumia watoto hawa sana, ili watoto kesho pia watakuwa watu wema kwenye taifa. Nawashukuru sana wote wamefanya kazi hapa. Nimeona mafundi wa umeme wapo, simameni na salimeni watu. Wametoka Nzuguni na wapo hapa, mafundi ya umeme kuanzia hii nyumba mpaka hapa, na mmeona wamefanya kazi nzuri, asanteni sana. Na wote wamekesha hapa kuona hii kazi imefika mahali hii tupo leo. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Na mwisho nataka kuwashukuru wageni wetu. Sister, God bless you for coming. Paolo, God bless you. Federico, Emmanuel, God bless you all for coming. And I pray that God will continue to bless all of us, continue to guide us, continue to direct us in everything we do. May God give us the grace to always do His will. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kalamiti, asante sana.
Mungu ni mwema kila wakati. Basi nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, lakini kutufikisha pia mahali hapa ambapo wengi wetu kwa tupafahamu, leo tumepafahamu. Nichukue fursa hii pia kumshukuru Baba Askofu Mkuu kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Tunafahamu majukumu alikuwa nayo tokea asubuhi kwenye misa ya mafuta, lakini basi bado ametenga muda na yuko pamoja nasi. Nichukue fursa hii kuwashukuru wale wote ambao wameandamana na Padre Dante, Padre Dante mwenyewe, asante sana. Lakini pia Federico, Paulo pamoja na Emanueli na marafiki zenu wote huko ambao tumetoka, basi tunawashukuru kwa kufanya kitu kichema katika jimbo letu kuu Katoliki Dodoma. Ni washukuru wale wote ambao tulipokea mwaliko na tumefika. Mhashamu Baba Askofu Mkuu nao waseminari wetu wa jimbo Federico na Padre Dante washiriki siku ya leo katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Naomba waseminari wote msimame mpunge mkono. Lakini yupo pia Sister Esperanza Mapunda ambaye ndio mwenyeji wao kule Mpamaa, kwa majirani Mpamaa. Sister Esperanza, simama.
Lakini pia wenyeji wetu wa eneo hili, bila shaka tunapowashukuru kwa ushirikiano na kanisa. Wenyeji wetu wote wa eneo hili msimame, mtupungie mkono na mtukaribishe. Wenyeji wote Wanakaya wasagale na ule mnyamai. Basi tunawashukuru sana, na kama nilivyosema, basi tuendelee kutunza kituo chetu hiki kwa ajili ya kuwasaidia watoto, ili basi lengo la Padre Dante pamoja na wenzake liendelee kupendeza Mwenyezi Mungu siku baada ya siku, tuwe sehemu ya kituo hiki na kukitunza. Padre Antoni, asante sana kwa yote, kwa usimamizi wa ujenzi wa kituo hiki, lakini pia kwa kukaribisha kushiriki na kuona kazi kubwa ambayo Padre Dante amefanya ndani ya Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Napenda nichukue fursa hii sasa kumkaribisha Baba Askofu Mkuu kwa neno.
Asante. Nashukuru sana Baba Dante, mapadre, watawa, marafiki zetu, sisi wote tunapitia njia aliyopitia Baba Miti. Wale wote waliowashukuru na sisi wote huko mbele tunawashukuruni sana. Asante, asante sana, tujipongeze wote. Lakini yeye mwenyewe hakujisifu, hakujisema mshukuru. Naomba tupige makofi na tumshukuru sana Padre. Nadhani nilipomwona Baba Dante mara ya kwanza nilipokuja kwa upadirisho wa Baba Antoni, sikutegemea arudi tena Dodoma hii. Nilijua amekuja, nimeona kijana wake, imeisha basi. Lakini kumbe kuna kitu kilibaki kuhusu Dodoma moyoni mwake. Ndio maana alipoambiwa kuhusu hii project akawa tayari kabisa kutusaidia. Baba Dante, tunapokushukuru, tunaomba sehemu ya moyo wako ibaki Dodoma maisha yote. Tunakuombea afya njema. Mwenyezi Mungu akuwezeshe tena uje tena na tena na tena. Asante baba. Tumesikia Fred akitoa ushuhuda wake, ametoka? Amekaa chini, amechoka. You are very tired, Fred, are you? Thank you very much for the testimony you have given us. Tunamshukuru sana kwa ushuhuda aliotoa, kwa sababu mara nyingi sana tunafikiri kwamba utajiri ndio kila kitu, eh? Mungu, ningepata hiki na hiki na hiki ningefurahi sana, nisikie. Kwanza mpende Mungu, mengine yote ni ziada. Thank you very much. Asante sana, asante. Basi nadhani kwa leo itoshe. Tuwatakie jioni njema na baraka tele za Mwenyezi. Simame kwa ajili ya baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Kwanza hapa, halafu pale kwenye ile nyumba ya Aurora kwa maandishi ya jina la dada yake Ferdinand. Kwaya.